Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Yaqulu ar-rasulu sallallahu alayhi wa sallam, tasaddaqu fasayati alaykum zamanun yamshi ar-rajulu bisadaqatihi fayaqulu alladhi ya'ti lahu biha law ji'ta biha bil amsi laqabiltuha fa amma al'an fala hajata li fiha fala yajidu man yaqbaluha. Rawahu Shaykhan an Haritha bin Wahbi. Ujumbe wetu wa leo anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, toeni sadaka, itakuja juu yenu zama akitembea mtu na sadaka yake. Yamshi rajulu bisadaqatihi, anatembea mtu na sadaka yake. Fayaqulu alladhi ya'ti lahu biha, basi atasema yule anayemwendea kwa sadaka yake hiyo kumpatia. Lau ji'ta biha bil amsi laqabiltuha, lau ungelikuja nayo sadaka hii jana ningelipokea. Fa amma alana, ama sasa, fala hajata li fiha, sina haja mimi na sadaka hiyo. Fala yajidu man yakbaluha, hatumpata yoyote anayekubali sadaka hiyo, ambaye ataikubali. Nini maana ya hadithi hii? Mtume anatuhimiza tutoe leo kabla ya kesho. Hii ni akhiri zamani. Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa dalili za kiyama, miongoni mwa mwisho wa zama, watu wataneemeka kiasi kwamba wewe mtu wa sadaka, kama umechelewa kutoa leo, itafika mahala wa kumpa hayupo. Kila utakayemfikia sadaka hii anayo, au hali yake ni nzuri, ahitaji tena sadaka kutoka kwako. Na hili limeshaanza kudhihiri katika baadhi ya miji. Kila mmoja na neema yake kwa kiwango chake cha kuto kwamba kuwiana katika neema hizo, lakini hana shida, maisha yake ya kawaida yanakwenda. Kwa hiyo kuna baadhi ya nchi watu wanatafuta nani wampe sadaka na kuhaha katika pande mbalimbali za ulimwengu kupeleka sadaka zao. Sasa itafika mahala kwamba kila mahala sadaka hizi watu Allah subhanahu wa ta'ala akawatosheleza. Ndugu zangu ambao mnacho, toeni mapema. Achilia mbali tu kwamba utamkosa ambaye atapokea, lakini pia una hakika gani kwamba utaendelea kuwa na mali mpaka mwisho wa uhai wako? Lakini pia una dhamana gani ya kifo chako? Naweza ukayaacha kuyafanya ya kheri leo, kumbe kesho unakufa. Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.